Moyo na ubongo vinavyomtofautisha mume na mke, madhara na faida. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Mungu akisema sio vema haimaanishi it is impossible. No, it is possible. Ukilazimisha unaweza. Na Paulo akasema kuna wengine wamekuwa watoashi kwa kujifanya wenyewe na kuna wengine kwa kufanywa matoashi. Lakini Mungu akasema sio vema. Sio vema maana yake it is not good, it is not pleasant. Na ndio maana utakuja kuangalia kwenye sayansi ya population, mwanamke anapofariki akamwacha mume wake, mume hakai muda mrefu. Wakati mume akifariki, mama anakaa muda mrefu labda kuliko hata muda aliopewa na Mungu. Baba akiondoka, mama anadunda tu. Tena ananawiri. Ukiona baba ameondoka, mama amefuata, ujue they had a very big bone. Ila mama akiondoka, baba, vinavyofuata moyo, figo, ini, pressure, tunakuzika. Kwa nini? Vema huyu mtu awe Bwana, nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Juzi nilikuwa nafundisha semina ndoa sehemu, nikawaambia kwenye ndoa yoyote mwanaume ambaye ameshindwa kumsaidia mke wake akakaa kwenye nafasi yake ya usaidizi, wale wanaume hawaishi muda mrefu. Chunguza, hawaishi. Na ukiona mbaba anakaa muda mrefu, angalia maisha yake, utagundua kamruhusu mke wake awe msaidizi. Mungu akasema si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Naomba nikwambie, maana ya kufanana ya kwenye Biblia sio similarity, sio likeness, sio mfanano wa likeness au similarity. Hapana, ni mfanano unaoitwa compatibility. Maana yake nini? Kuna vitu huyu dada na mume wake, kuna vitu wakioana, kuna vitu huyu hanavyo yule anavyo, kuna vitu yule hana huyu anavyo. When they come together wanakuwa compatible. Ndio maana ya nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake vile vitu ambavyo hawezi kufanya unaweza, vile vitu ambavyo huwezi unaweza. Ndio maana ukishindwa kumpa nafasi yake ya usaidizi unakufa mapema. Sasa naomba nikwambie, compatibility ni kama unavyofanya vidole hivi ukaviingiza vikakaa pamoja. Hii ndio compatibility. Shida moja, ndoa za leo badala ya watu kuwa compatible wamekuwa competitors. Wanasuguana kwa sababu badala ya kuwa compatible waingiliane, wafitiane, wana mbona umenunua simu mimi sijanunua? Mbona ya kwako iPhone 5 mimi ya kwangu 12? Mbona umenunua kiwanja hujaniambia? Mbona umeandika jina lako? Mbona hujaandika jina langu? Ndio maisha mpaka tunakufa. Huwa nawaambiaga watu wengi kwenye ndoa, mkiona mmeanza kudiscuss issue za jina la nani, jina la nani kwenye property, mmeanza kufeli. Kuna mtu naongea naye? Mkiona mmeanza kudiscuss issue za jina la nani, jina la nani, kuna kitu mnakiona huko mbele ambacho mioyoni mwenu kuna kitu mnakiona. Ndio maana kina maandiko yanasema kimtokacho mtu ndicho kimejaza nini. Mkiona mmeanza kudiscuss kuhusu jina la nani, mbona umeandika jina lako? Kwa nini hujaandika jina lako? Andika letu, andika. Kuna kitu. Sasa mfanano huu Mungu aliosema sio similarity, sio likeness, ni compatibility. Sasa niko hapa kukuonyesha namna ambavyo hatufanani, namna ambavyo tunatofautiana. Na kwa nini tunatofautiana na kutokufanana huko? Ni kwa sababu ya moyo na ubongo ambao Mungu alitupa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mungu alivyomuumba mwanadamu, wote mnafahamu alimuumba Adamu kwanza, baadaye akamchomoa Hawa kwenye moyo alioweka kwa mwanadamu. Moyo huu functions zake nyingine ni zaidi ya moyo wa nyama kupump damu. Moyo ndio center ya emotions, hisia. Sasa moyo na ubongo ni viungo viwili ambavyo mwanadamu anavyo, wa kike kwa wa kiume, na vimemfanya awe tofauti sana na mke wake na awe tofauti sana na mume wake. Na nitakupitisha kwenye hizi tofauti nione kama naweza nikakusaidia kitu fulani. Muda ukiniruhusu, nataka nikuonyeshe tofauti za kibiolojia, tofauti za kisaikolojia, tofauti za mawasiliano, na tofauti za kitabia, na tofauti za tendo la ndoa. Tofauti za kibiolojia. Hizi za kibiolojia nitaenda haraka kidogo kwa sababu sio nyingi ambazo ni Ni issue. Lakini na uhakika kuna vitu vingi ambavyo hamvijui, natamani uvijue. Na naomba nikwambie hivi, hizi tofauti za kibiolojia nyingi zinaanza kuanzia tukiwa wadogo. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume, binti na mvulana, kuna tofauti ambazo wanazo zimeanza kuanzia wakiwa wadogo, na mpaka tunapoingia kwenye ndoa mnaweza mkalumbana vitu ambavyo kuanzia tukiwa wadogo tulikuwa hivyo, ndivyo ambavyo tumeumba na Mungu. Tofauti za kibiolojia. Tofauti ya kwanza, ni vizuri ukafahamu kwamba mfumo wa mwendo wa mwanamke na mwanaume umetofautishwa na Mungu. Tunaita locomotive system, mfumo wa mwendo. Na huo mfumo wa mwendo kwa mwanamke na mwanaume umetofautishwa kwa namna ambavyo mwanaume ameumbwa, mifupa yake, miguu yake, mifupa yake mirefu, ina nguvu zaidi. Ukimweka mwanaume na mwanamke, mwanaume ana chances za kutembea spidi kuliko mwanamke. Na ndio maana hata kwenye Olympic mbio za wanawake na mbio za wanaume zina utofauti, na ndio maana wakimbii pamoja. Na mara nyingine hata vipimo vya kuareti vinatofautiana. Kuna vitu ambavyo kwa wanaume chances ni ngumu kwa sababu wana uwezo mkubwa. Movement zetu tunazofanya zinatofautiana kwa sababu wanawake wana mifupa ya tofauti na sisi tuna mifupa ya tofauti. Lakini vizuri pia ujue kwamba kuna utofauti mkubwa sana kwenye utumbo, kwenye ini na mapafu pamoja na figo. Katika vitu hivi mwanamke ana vikubwa kidogo kwa size kuliko sisi wanaume. Ni vizuri pia ufahamu kwamba mzunguko wa damu ni wa kasi zaidi kwa mwanamke kuliko mwanaume. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume wakinywa sumu, mwanamke atakufa mapema kabla ya mwanaume. Kwa nini? Damu yake inaenda kasi zaidi. Kwa hiyo ile sumu kusambaa zaidi kwenye mwili ni kasi kuliko nani? Kuliko mwanaume. Sasa hizo ni tofauti za biolojia. Mfumo wa upumuaji ni wa taratibu zaidi kwa mwanaume kuliko mwanamke. Sasa nafahamu kama mfumo kwa mwanaume mfumo wake ni wa taratibu, maana yake wakikimbia anaanza kuchoka ni mwanamke, kwa sababu mfumo wake wa upumuaji ni wa haraka, wakati huu mwingine ni slow. Na ndio maana watu kwenye mazoezi tunavyowafundisha watu kutembea au kukimbia kwa muda mrefu bila kuchoka, tunawafundisha ile in breathing. Wengi tunafanya makosa, unapumua hewa nyingi nje, hewa ndogo ndani. Na wengi ndivyo tunafanya. Kwa hiyo unajikuta hata ukienda kwenye marathon unachoka mapema. Lakini ukifundishwa ile unaita breathing learning, unafundishwa kupumua zaidi ndani na kutoa hewa kidogo. Wengi tunapumua kwa makosa. Hata mimi kabla sijafundishwa nilikuwa napumua kwa makosa. Lakini unakuja kugundua unatakiwa kupumua the inhaling, hewa ya ndani inatakiwa iwe nyingi kuliko then kuchoka kwako kuna. Sasa unakuja kurealize mwanamume ana mfumo wake wa upumuaji kwa taratibu zaidi. Namba 6, damu ya mwanamke ina upungufu wa red blood cells kwa 20% na inamfanya kuchoka haraka. Kwa maana hiyo, kuchoka kwake akifanya chochote ni kwa mapema zaidi kuliko kwa mwanaume. Mwanaume ana zaidi red blood cells. Tofauti ya mwisho ya kwenye biolojia ni ubongo. Ukienda ku Google, andika male brain na female brain, au ubongo mwanamke, ubongo wa mwanaume. Alafu angalia picha. Angalia picha ubongo wa mwanamke, angalia picha, utagundua ubongo wa mwanamke uko very highly connected. Una vinyuzi nyuzi vingi sana, vinerves vingi sana vimeuconnect na ubongo. Tena vile vinerves vimeshuka vingine mpaka huko kwenye kifua huko vimeconnect kwenye ubongo. Sisi ubongo wetu uko kama kifuniko. Ubongo wa mwanaume hauko connected sana. Sasa hizi tofauti za kibiolojia hususan kwenye ubongo zinaleta baadhi ya vitu ambavyo nitakuonyesha baadaye kwenye tabia ambazo zinaungana na jinsi ambavyo ubongo wa mwanaume upo na ubongo wa mwanamke upo. Ngoja niende tofauti za kisaikolojia. Wakati ubongo wa mwanamke uko connected na ubongo wa mwanaume uko disconnected, mwanaume kwenye tabia hawezi kufanya, yani kwenye ubongo wa mwanaume kuna kama compartments. Compartments ni kama makabati, kuna kama makabati. Na hiyo inamfanya mwanaume ana uwezo wa kuzuia kitu asichokipenda kukitafakari, akakizuia, akakiweka kwenye kabati, akakifungia, alafu akatafakari kile ambacho anakitaka. Ndio maana mwanaume kama hataki umkumbushe deni, ana deni la unamdai, ana uwezo wa kukusahau. Kwa hiyo ukimuuliza ile 50 anakuambia hivi ulinikopa shilingi ngapi? Hivi una uhakika ni ana uwezo wa kulazimisha ubongo wake ukusahau. Ila kama yeye anakudai, anaiweka sebleni ile anaiweka kwenye huko kwenye ubongo wake kwenye sebleni. Kwa hiyo anakumbuka wakati wote. Kwa mfano mke, ukimwambia mume wako Leo urudi mapema nitakupa. Inakaa sebleni, yani ubongo unaileta sebleni kwamba hii ni kitu nyeti. Kwa hiyo atakumbuka, hata anaishwa anaambiwa njoo fuata hela Mbagala, anasema nitakuja kesho. Kwa nini? Ubongo unamwambia kuna issue ya muhimu, unatakiwa ufanye nini? Why? Ila wanawake wao wamenyimwa hizo compartments. Wao wana, kwa sababu yale ma connection, vitu vyote wanaviwaza wakati mmoja. Ndio maana nawaambiaga wamama wengi sana, mnapokuwa kwenye tendo la ndoa na waume zenu, msilete stories zinazohusu mambo ya nje ya tendo, kwa sababu mwanaume anadili na kilichoko sebleni kwenye ubongo wake. Kwa ukileta vile vitu vingine, anakitoa hicho kitu anakiweka sebleni, afu kile mnachofanya anakirudisha kwenye kabati. Unajuaga kinachoendelea. Gari inafanya nini? Inazima. Alafu ikizima, mama ndo mnaanza kuuliza kwa nini kimetokea, wakati wewe ndio mshtakiwa namba moja. Tofauti za kisaikolojia. Mwanaume anapokuwa anakuwa akiwa mtoto, girls and boys, mtoto wa kiume anatoa attention kwenye vitu na kwenye toys. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kike kuanzia akiwa mdogo anaweka attention kwenye watu. Ndio maana mtoto wa kike, ndio maana mwanamke hata mmekutana na mtu lini, mume akiwa anasema hivi, na anamkumbusha kabisa, si yule rafiki yako alikuja siku ile amevaa shati la green apple. Mwanamke anakumbuka details za watu, mwanaume anakumbuka details za vitu. Ndio maana ukimlaumu sana mume wako akumbuki birthday yako, utaja mnyonga bure tu, kwa sababu issue za watu, details za watu ni ngumu yeye kukumbuka. Ndio maana inabidi tujifunze kusave na reminder na kila kitu ili ukumbuke birthday na usiku wake. Kama ni unasave usiku, reminder hata tatu ikukumbushe, kwa sababu ukifanya mchezo unasahau, ila service ya gari lako usahau. Ndio maana wanawake wengine, yani gari lako unalipenda sana lakini mimi unijali. Mungu alivyomtengeneza amempa attention kwenye vitu, sio watu. Kwa nini? Kwa sababu ndio anakutana nao zaidi akienda kutafuta huko nje. Ila wewe unakaa ndani zaidi, kwa sababu ndio maana umepewa attention na watu na umepewa kulea watu. Kwa lazima attention yako iwe kwa. Ndio maana ukimwachia mume wako mtoto akiwa anaumwa, watch out. Unaweza kushangaa anacheza naye wakati ni mgonjwa. Ila wewe uko kwenye, yani wewe issue, mtoto huyu jana alikuwa anaumwa, inabidi akae maji vuguvugu, si mwanaume. Mwanamke anajua mtoto akilia, hajui hii lia, hii amejinyea, hii lia, hii amejikojolea. Yaani kilio kile kile anaweza mwanamke akatofautisha cha kinyesi na cha mkojo. Hii lia njaa, hii lia nyonyo. Mwanaume akisikia kilio chochote, mpe nyonyo, mpe nyonyo huyo, mpe nyonyo, ana njaa. Hatujui kutofautisha vilio. Sisi attention zetu haziko kwenye watu. Watoto wa kiume, niko kwenye tofauti za kisaikolojia, tunaelewana? Watoto wa kiume wanatumia kuanzia wanakuwa kwenye miili yao wanatumia zaidi mikono. Watoto wa kiume wanatumia zaidi mikono, wakati watoto wa kike kuanzia wanakuwa, kati ya vifaa vinavyotumia zaidi kwenye miili yao ni mdomo. Kuanzia wakiwa, kwa hamjaanza kuongea sana leo, mwambie mume wako sijaanza kuongea sana leo, usinichoke, nimeanza kuanzia nikiwa mtoto. Concentration yake iko kwenye kuverbalize. Ndio maana baba akirudi au mama akirudi, katoto kakike ndio kanaanza, mama shikamo. Kumbe ile shikamo anataka aitikie, afu kaanza kumwambia siku ilikuwaje. Mama kala sukari. Mtoto wa kiume anakaa tu anaangalia show nzima. Kwa sababu yeye concentration yake haiko kwenye verbal, iko kwenye vitu. Na ndio maana mtoto wa kike akiwa anashtaki, anashtaki yule wa kiume kafanya nini? Karibu hichi, karibu hichi, karibu remote, karibu hichi. Kwa sababu yeye issue zake ziko zaidi kwenye. Ndio maana ulimwengu mzima ni sasa hivi ambako field za sayansi za kufanya vitu zinaanza kuwa na wanawake. Zilikuwa hamna. Ulikuwa huwezi kukuta mwanamke anafanya kazi TANESCO, labda HR. Ni maisha tu yamepandiana. Sasa hivi unaweza kukuta mwanamke yuko kwenye nguzo kule. Wanaume wako more aggressive kuliko girls wakiwa wanakuwa. Ile aggressiveness, kuhangaika, kupush, kutafuta kuliko mwanamke. Sasa hii aggressiveness hapa sizungumzi aggressiveness ya fujo. Nazungumza ile ya kupush, kutafuta, kuhakikisha kitu kimetokea. Hiyo ni ya boys. Na naomba nikwambie, ndio maana utakuja kugundua mpaka sasa hivi wanawake wenye kaliba ya aggressiveness kwenye maisha wana machangamoto ya ndoa. Lakini naomba nikwambie, wanawake wenye kaliba ya dominant personality ambao they are pushers, they are go-getters, wanatafuta, wanapush vitu. Alafu mbaya zaidi ukute sasa amekutana na mwanaume ambaye yeye yuko slow kidogo, ni introvert kidogo. Sasa unamwambia bana nifanye hichi, bana nifanye hichi, nimesha nani nenda, anachepuka. Na ukikuta amechepuka, chunguza, anatafuta mtu ambaye Ego zao zina kidogo, yuko chini kidogo, kwa sababu huku anakuwa suffocated. Nenda kwa wadada wengi sana, wale ma superwoman, wanawake wa shoka, wale ma go getters, push sana. Mara nyingi kwa nini? Kwa sababu hiyo ni quality ya nani? Ni quality ya nani? Quality ya mwanaume. Na utakuja kugundua ukiwa na hii personality ambayo ni dominant, pusher, go getter, wanawake wa hivyo wana struggle sana na kile kitu Paulo aliwaambia Waefeso 5:22, enyi wake nyenyekeeni. Wana struggle sana. Kwa nini? Hiyo personality inakuzuia kusubmit, inakuzuia. Inakuzuia. Wanawake, watoto, mabinti wanazungumza na kuandika mapema kuliko wanaume. Kwa hiyo kama una mtoto wa kiume hapa, usimchape sana ukamwambia mbona dada yako amewahi kuandika. Ah, ndio hivyo wameumbwa. Wanaanza kuandika na kuzungumza mapema. By the way, kama ulikuwa hujui, hata IQ ya mtoto wa kike na IQ ya mtoto wa kiume zinatofautiana. Wanakuja kutofautiana baadaye kwenye mitihani kwa sababu ya activities za nyumbani na culture, lakini kwa asili ukiwaweka pamoja kuanzia wanazaliwa, IQ ya mtoto wa kike ni kubwa. Nikisema IQ si mnaelewa? Intelligent quotient, akili. Na kama mlikuwa mjui, akili ya mtoto kwa 80% inatoka kwa mama, sio kwa baba. Tofauti ya mwisho ya kisaikolojia ni kwenye masuala mazima ya ubongo niliyousema, lakini sio kwa ubongo kwa connectivity, lakini ni ubongo kwa nini kimejaza ule ubongo kule ndani. Ubongo wa mwanaume asilimia kubwa unawaza kitu kinachoitwa sex. Saikolojia inaniambia kila baada ya dakika 3 mwanaume anakumbuka sex. Ndio maana nawaambiaga wakina mama, jitahidi sana kuwa katika hali ya kuvutia sexually, ili ujaze picha yako kwenye akili ya mume wako, ili zile dakika anazokumbuka akukumbuke wewe. Alafu unashangaa anawaangalia watu wengine unagombana naye, hamna, haujajaa kwenye akili yake, hamna. Kuna watu wengine wamejaa, haufai kujazwa. Kuna wengine hawafai kujaza, hata ukimwangalia hivi hana cha kuvutia, hana cha kuvutia. Na unajua kabisa kwa sababu mume wako huwa anakuambiaga, mke wangu napenda uwe hivi, napenda hivi. Ah, ameshazidi, umeshazidi, umeshazidi, sawa. Bora ujitahidi kuwa anavyotamani. Tena shukuru Mungu ukipata mume anayekwambia. Wengi huwa hatusemi. Very rare mwanaume atamwambia mke wake anavyotaka, hata kwenye sex. Very rare mwanaume atasema. Mwanamke anaweza. Kwa sababu sisi wanaume hizo story hatupendi. Na tunaogopa, kwa sababu tunaogopa kukuuzi. Lakini kwa kuto kusema anaweza kuimplement kitu kingine chochote anywhere. Kwa ukipata mwanaume ambaye ana uhuru wa kukuambia, shukuru Mungu. Kwa ukiweza kuwa katika hali nzuri ukajaza ile picha zile kwenye akili yake za story, za maongezi, za kwa ubongo wa mwanaume umejazwa na sex. Ubongo wa mwanamke shopping, manunuzi. Hivi unajua mwanamke anaweza akaenda kununua wakati hana hela, akalipa nauli, akachukua Uber, akapanda daladala, akaenda kuzunguka siku nzima, na anajua kabisa kwamba hanunui kitu. Akapita kwenye maduka, akajaribu nguo, akaomba pa kujaribishia, akawaambia hili ni la blue, mna la kijani lake, wakamletea, akajaribu, akaomba na mtu wa kumshikia kioo, akaja, wanataka kufunga, anawaambia namalizia kujaribu, wakasubiri kabisa kufunga, na yeye yupo ndani, alafu akimaliza anamwambia kesho mnafungua, anaondoka, hajanunua. Mwanamke ana uwezo. Ukisikia window shopping ni ya wanawake. Mwanaume akiwa anaenda kama Mlimani City, akaingia getini, kashaingia, akachukua kile kikaratasi cha kulipia, akagundua kasahau wallet, anatoka, hawezi, anaondoka. Mwanamke wala hana shida, anaweza akazunguka siku nzima na kwenye pochi ana kitambulisho cha kura na nauli, hana shida. Na akishazunguka mchana anaenda anakula, anarudi zunguka. Kabla sijajua hiyo nilipata shida sana mimi, nilipata shida nilivyoanza kuwa nasoma wanawake, nasoma saikolojia zao, nasoma sana mambo yao, nikaja nikagundua, nikasema najitesa sana. Kwa nikiwa nje ya Tanzania, nikiwa holiday na Miriam, najua kabisa akisema tunaenda mall, najua leo ni kuzunguka. Kwa hiyo namwambia unataka siku ngapi? Moja. Naambia mbili, tuongeze mbili. Kwa nikienda nabeba vitabu vyangu vya kusoma na hela yangu nzuri kabisa kwa ajili ya kahawa.
Kwa akishaanza kuzunguka, nitazunguka naye duka hili moja, alafu namwambia utanikuta kwenye duka pale. Kuna siku tulikuwa Mall of Africa kule Midrand, Afrika Kusini, mall kubwa kuliko zote Afrika. So ukiwa ndani huwezi kujua nje kunaendelea nini. Kwa nimekaa asubuhi saa 3, saa 4, saa 5, saa 8, njaa, hajaja. Yuko na mabinti na watoto wetu. Ikafika saa 8:30 naona anakuja na mifuko mingi, unafahamu, mifuko ma Louis Vuitton, manini, mifuko mengi yale ya ma shopping. Kwa hiyo moyoni nikasema, afadhali tutakula alafu tuondoke. Nimesoma, nimechoka. Akaja akaniambia pole. Nikamwambia asante. Akaniambia si utaviangalia hivi. Kumbe amekuja kuvidampu, anarudi. Mmekula? Akaniambia tutakula tukirudi. Akaniambia ni saa 9 karibu. Mwanamke akiwa kwenye shopping tumbo linaahirisha kazi. Atasikia njaa akishamaliza kufanya nini? Shopping. Yeye anafikiri bado muda upo. Kutoka nje ni usiku. Usiku kabisa. Shopping. Kwa kina baba mlioko hapa, kati ya vitu unaweza kumsurprise mke wako vizuri, mara nyingine sio kumnunulia kitu, ila ni kuhakikisha tu unatembea naye akienda kununua vitu hata kwa hela yake. Ila unazunguka, ila nakuhakikishia kuna sehemu utachoka. Mwanamke ana uwezo wa kuingia duka hili, akaingia hili, akaingia hili, akaingia hili, akaingia hili. Huku kuna mlango wa kutoka, mnajua mnatoka. Anakwambia turudi, anarudi hili, anarudi hili, anarudi hili, alafu anarudi hili, alafu anarudi hili. Alafu anakwambia nimekiona duka hili. Yaani unaweza kufikiri ana changamoto ya akili, lakini ni mzima. Huwa anachekaga Mlimani City, wa baba wengi wakija na wake zao, wakijua kabisa hawawezi, wanaendaga kusubiri samaki samaki. Ukikaa pale samaki samaki, huwa nafanya vitafiti vyangu, utaona baba wengi wanaongea na simu, ujue anakumbusha, unatoka saa ngapi? Yaani amekaa pale lakini pale pamemchosha. Mama huko ndani ana celebrate sex. Sasa vitu vingine kwenye ubongo wa mwanamke ambavyo sio vikubwa sana lakini vipo: umbea, fantasy. Fantasy nini? Fantasy ni vitu vya kufikirika. Vitu vya kufikirika. Yaani mwanamke anaweza akawaza tu kitu, hana uhakika nacho, akakiwaza tu. Anaweza akaamka asubuhi akamwambia mume wangu, mume wangu niangalie usoni, una cheat, una cheat. Haki ya Mungu una cheat. Yaani kweli kabisa una cheat. Ukimbana sana akamwambia nimeota usiku. Fantasy, yani ziko kwenye ubongo wao, yuko hivyo. Sasa akamwambia yani nimeota mwezi wa 12, yani mtu umesafiri tu, yani zipo huko kwenye akili zao. Zipo, zipo, zipo. Na kama hajaolewa, fantasy zao ziko tu kwenye namna ya mume hivyo. Dada moja nikamuuliza, "Hey, unaona nini kwenye maisha yako?" Akasema, naona niko kwenye range na watoto wangu watatu wako hapa nyuma wanachezea laptop, wanachezea iPad na mume wangu amekaa hapa, mimi na drive. Nikamwambia okay. Ila kumbuka ni fantasy. Ni ndoto za mchana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya mwisho kwenye saikolojia ni mawasiliano. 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 Kuwasiliana. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuwasiliana kuliko mwanaume. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuwasiliana kuliko sisi wanaume. Na sio tu uwezo wa kuwasiliana, mwanamke ana uwezo wa kusikiliza, listening, kuliko mwanamume. Na ndiyo maana faida, ukiweza kumshirikisha mume wako kwenye baadhi ya vitu, na kama unakuta wale watu ambao wanafanya biashara pamoja na mke na mume wana advantage sana, kwa sababu unaweza kuwa sehemu na discuss biashara, usifikiri sikio lako linavyosikiliza Wale mnaofanya nao biashara ni sawa sawa na mke wako. Mke wako anasikiliza in details. Mkija baadaye anakuambia no, hakumaanisha hivyo. Kuwa makini na huyu, hii deal tusiingie. Hawa sio watu wazuri. Nashangaa amejua, anasikiliza zaidi. Inatoka listening with the third ear. Unasikiliza na sikio la tatu. Wanawake wana uwezo. Sisi tunasikiliza juu juu. Mwanamume kusikiliza ni tatizo. Mwanaume anaweza kukujibu alafu kwambia nimesema nini, hakumbuki. Ila anakuambia umenielewa, nimekuelewa. Mwanaume mara nyingine maana yake maliza, sepa. Toka mbele yangu. Sawa, hawezi kukwambia hivyo. Yeah, okay. Sawa. Sawa. Sio sawa zote ameelewa. Sawa nyingine shut up. Mwanamke kama hajaelewa anakuuliza swali. Ndio maana ukienda kwenye darasa ambalo kila mwalimu ni rafiki, wanaulizwa maswali zaidi ni wanawake, watoto wa kike. Mtu wa kiume anaweza akauliza basi tu. Unajua kuna mwanaume anaweza akauliza swali, afu wakati unamjibu ameshaingia kwenye simu, anaangalia kitu kingine. Yaani aliuliza sio kwa sababu anahitaji kuelewa. Basi tu. Basi. Listening. Wanawake wana details sana katika mawasiliano na wanawasiliana vizuri. Na ndio maana mwanaume unaweza ni mume wako ukampeleka stand au airport, akasafiri na akafika na akafanya kazi mpaka jioni, hajakwambia chochote. Uongo kweli? Kimya. Alafu usiku anakwambia watoto hawajambo. Sasa wewe unashangaa, hajaniambia alifika au alifia angani, hajaniambia. Hajaniambia siku imeendaje. Yeye kitendo cha kucheki watoto wanaendelea jioni, anajua amecommunicate. Bwana asifiwe. Mwanamke ukimsindikiza stand, kabla hata hujafika nyumbani, yeye ndo anakuuliza umefika. Yeye anakuuliza wewe umefika. Alafu anakuambia, "He, tuko Chalinze. Tunakunywa chai. Nimesikia wanatangaza tutachimba dawa sehemu fulani." Mwanamke anakuambia kila kitu, kila kitu. Na tulivyotaka kuchimba dawa, sikuna mtu kataka kuachwa. Yaani watu wengine bana sijui wakoje. Mwanaume akija nyumbani jioni ukamuuliza, labda anaitwa Geoffrey. Geoffrey, habari ya leo? Mwanamume akisema nzuri, anamaanisha kuanzia nimeondoka mchana na hata sasa. Na ukiendelea kuuliza maswali mtaanza kugombana. Lakini mwanamke ukimuuliza the same question, how was your day? Utajuta. Utajuta. Na ndio maana madaktari wanasema wanapata shida wakiwa wanaongea na mwanaume, wakimwambia mwanaume unajisikiaje? Wanaume hawawezi kujieleza hata kwa daktari. Wanambia daktari, wewe nipime tu. Unajisikiaje? Najisikia kufa kufa daktari. Yaani hawana maneno ya details. Mwanamke daktari akamwambia unajisikiaje? Hey, ni changamoto daktari. Yaani nishike, niguse daktari, niguse. Anaeleza everything. Yaani unaweza paka kuchora anavyo feel. Sisi ni ngumu sana. Ni ngumu sana ku mimi personally counselor, wanapokuja mwanaume na mwanamke, mwanaume akaja peke yake ukamwambia changamoto yenu ni ipi? Wanaume wagumu kutoa details. Anasema tu mimi nahisi nimemchoka. Kwa nini umemchoka? Hawezi kueleza vizuri. Mwanamke natumia session mpaka tatu yeye kueleza kwanza kabla mimi sijaongea. Anaeleza shida ilivyo. Kwa kwenye kusikiliza sasa unaona jinsi ambavyo ubongo na moyo unainjinia hivi vitu vyote. Na hawa watu wamekuja wawili, mmoja akaitwa mume, mwingine akaitwa mke. Ni namna gani mna take advantage au mnachukua kwa faida vile vitu ambavyo huyu yuko bora na huyu yuko dhaifu? Na kwa namna gani mnachukua faida ya vile vitu ambavyo huyu yuko, mwingine yuko dhaifu na mwingine yuko bora? Tuangalie tofauti za kitabia. Tofauti za kitabia.
Nikimaliza nitaruhusu maswali machache kabla hatujafika mwisho kabisa. Tofauti za kitabia. Tofauti za kitabia, nazungumza tena, zinasababishwa na zile tofauti zote nilizozungumza, moyo na ubongo. Moyo na ubongo. Kabla sijasahau, tofauti ya kwenye moyo inafanya hisia za mwanaume na hisia za mwanamke zinatofautiana. Tofauti za kwenye ubongo, za kwenye moyo, sorry, sio kwenye ubongo, kwenye moyo zinafanya hisia za mwanamke na hisia za mwanaume zinatofautiana. Kama ulikuwa hujui, mwanamke ni emotional being. Mwanamke ni kiumbe wa hisia kwa asilimia zaidi ya 85-90. Mwanamke ni kiumbe wa hisia, emotional being, kwa asilimia 85 mpaka 90. Mwanaume sio kiumbe wa hisia kihivyo. Na ndio maana sisi wanaume, ndio maana mara nyingi nawaambiaga wake zetu, kuna magomvi mengine kuwa makini sana unapotafuta ugomvi na mwanaume, kwa sababu mtagombana, lakini yeye sio mtu wa nini? Sio mtu wa hisia. Na ndio maana mara nyingine ni rahisi sana mke kununa, alafu ananuna akifikiri jamaa anajua, kumbe jamaa wala hajui kama umenuna. Hivi unafahamu raha ya kununa, unamnunia ajue, sio? Sasa unashangaa umenuna siku ya 4, alafu wakati unamwambia ndio maana nimekununia, ndio anakuambia kumbe umenuna. Sasa unakuja kumwambia Mungu wangu, kumbe hata hajui kama nimenuna, unatamani uanze tena kununa. Kwa sababu raha ya kununa unamnunia afanye nini? Ajue. Kwa nini hagundui kwamba umenuna? Sisi sio watu wa hisia, Bwana asifiwe. Sisi sio emotional beings, sio watu wa hisia. Kwa kuna magomvi ukiwa unatafuta, kuwa makini, unatafuta ugomvi na mtu ambaye hana nini? Sio mtu wa hisia. Sisemi kwamba hana hisia, ana less emotions. Kwa utajikuta unaumia. Hivi unafahamu kuna matimbuli mengine, clients wangu wengi ambao wamefika wananiambia bwana tutafutie divorce lawyer. Na wauliza baadhi ya maswali, unakuja kugundua kuna timbuli kalianzisha mama akijifanya I don't care. Alafu inafika kipindi kama mbwai na iwe mbwai, mwanaume anasema basi tuachane. Alafu anafika point mama kwa hasira sasa zimeshatulia, ndio anagundua kuna issue ya watoto. Alafu anashangaa mwanaume anapuyanga tu na divorce. Huyu sio emotional being. Issue ya watoto utawaza wewe. Yeye hakuwahi kuwabeba tumboni, hajui hizo emotion. Na ndio maana unaweza kugundua mwanaume anaweza akaacha mke Kawe, akaenda Sinza, akaoa na akazaa watoto, na wale wakawe hahangaiki nao, utajua wewe mwenyewe, na wanafanana naye kopi, utajua wewe mwenyewe. Na akaenda na akaoa mwanamke na akazaa naye na akasomesha, na huyo akizingua anaondoka, ana uwezo. Yaani hata watoto wake wa kuwazaa mwenyewe hawakumbuki. Is not an emotional being. Wewe ndio una feel hivyo. Ninyi wanawake mmepewa extra perception sensory, mmepewa sensory ya 6, sisi tuna 5 tu. Ile ya 6 ni ya hisia zaidi. Ndio maana tukiwa tumekaa hapa, mwanamke amekaa hapa, nyumba ya kwenu inaungua kule nyumbani. Ukikaa hapa wewe utajua, mwanamke utajua through gut brain. Tumbo litakukata hapa, utatoka utagundua. Mwanaume anaweza akawa baa, anacheka, anafanya toasting, mtoto wake anafariki huko, hajui. Sisi watu wa hisia kivo. Ninyi ni emotional being. Kwa hiyo kuna Waswahili wanasema ukiwa una nyumba ya kioo usitafute ugomvi wa nini? Wa mawe. Bwana asifiwe. Na ndio maana mara nyingi nawafundisha wa baba, kati ya vitu ambavyo mke wako anaweza asikusahau ni kuhakikisha unajali hisia zake. Kwa nini? Kwake hisia zake ni very important. Bwana asifiwe. Jali hisia zake. Wengine wanauliza sasa kujali hisia za mwanamke ni nini? Vitu vidogo vidogo. Mimi mwanaume, birthday is nothing. Ukiona mwanamume ambaye anawauliza watu hujanipa zawadi ya birthday, ana shida. Ukiona mwanaume ambaye anakumbusha kumbusha watu birthday yangu hujaniposti, ana shida. Ana tatizo. Hiyo ni kitu tunazoea wanawake. Sasa Ukikumbuka birthday ya mpenzi wako, kwa sababu kwake ile birthday iko connected na hisia zake, ukakumbuka birthday yake hata kama ni kwa reminder ya simu, lakini ukamwambia my wife, happy birthday. Tena ukiweza kuwahi kabla mtu mwingine hajamwambia, maana mara nyingine unakuwa wa mwisho. Umeshaona, he, kumbe Mungu wa mbinguni, nimeona Instagram amemtakia mama. Tena mara nyingine wanaume wengine wanakoseaga, anasema wife happy birthday, si nimesahau bwana. Yaani na wewe mwenyewe unasema umesahau. Ni kitu kidogo anakikumbuka. Bwana asifiwe. Vitu vingine vinavyogusa hisia zao, gifts. Bwana asifiwe. Zawadi. Akina baba mlioko hapa tunaelewana? Naona wamama wengi kuliko akina baba. Hii ni kapo au ni semina ya kawaida? Ngoja tuongee hivyo, Mungu atawafundisha kwa walipo kwa imani. Gift, mwanamke kwa utofauti alionao hatafsiri zawadi kwa mantiki ya thamani, price. Mwanamke anapozungumza zawadi hamaanishi price. Yani a gift to a woman is not connected to the price. Sisi wanaume tunachelewa kuwapa wake zetu zawadi, tunasema mke wangu niombee, sio nikipata hela utanikoma, nakwambia nitakupiga zawadi. Kwa sababu sisi wanaume zawadi iko connected na nini? Na thamani, na hela. Mwanamke sio. Mwanamke gift iko connected na moyo uliowaza hiyo zawadi. Bwana asifiwe. Nilivyogunduaga hivyo, siku hizi nikisafiri hata siku moja zile korosho za kwenye ndege na kujaga nazo zote. Watu wa ATC, wala wadada wa ATC siku hizi wanajuaga. Nikiwa natoka tu kwenye ATC wananiwekea kwenye kamfuko kangu fulani hivi, kile vifuko vile 5 6 7, manake wanajua mimi natoka na korosho. Nimesafiri na ndege kama wiki kama mara mbili, nimeweka kwenye begi yangu vitatu. Jana ndio nimevikumbuka kumbe sijavitoa, nikavitoa, nikaviweka kwenye side bed yake. Anafurahia korosho tu. Kwa sababu yeye haangalii thamani, anaangalia moyo. Moyo kwamba ungeweza kula wewe, ungeweza kula hizo korosho. Kwa maana kama nimekuletea korosho, maana mimi nimekunywa chai kavu, sio? Nikuletea korosho. Imagine korosho tu na enjoy mwenyewe. Korosho tu. Wewe unasema mke wangu niombee, nikipata hela nitakununulia gari. Wewe utakufa kabla gari hujanunua. Anza angalau hata na korosho. Bwana sifiwe. Sasa sio wote wanapenda korosho, inategemea wako anapenda nini, labda karanga au ubuyu. Wengine wanapenda mbugani, mpeleke. Bwana sifiwe. Inategemea Mungu atakavyokunyanyua, Mungu atakavyokunyanyua zaidi na zaidi na zaidi utafanya. Bwana sifiwe. Mungu atakavyokunyanyua, lakini lazima Mungu aone unafanya nini? Unafanya nini? Unaahidi ufanyi, unaahidi ufanyi. Na watoto wao unawaambia ukiwa watatu nitakufanyia hichi. Baba nimekuwa watatu. Kwa nini? Kwa ajili yako au kwa ajili yangu? Unawaruka. Bwana sifiwe. Korosho taratibu. Nakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wababa tunaelewana eh? Small things, vitu vidogo viko connected. Unaweza mke wako akakwambia hivi, unajua mwanamume anavyosema naumwa. Kwanza wanaume very rare anasema wanaumwa. Ndio maana wanaume wengi, tafiti zinasema wanaume wanakufa kwa wingi. Sababu mojawapo ni kwa sababu ambayo imekuwa proven kidaktari, ni kwa sababu wengi wakiwa wanaumwa hawa communicate. Unaweza kumwambia nenda hospitali, akasema anaenda, haendi. Kwa wanaume wengi wakija kwenda hospitali hali imeshakuwa mbaya. Mwanamke anaweza akakwambia sijisikii vizuri, hataki ukomenti kwenda hospitali au umpigie dokta, anataka tu aone umechukuaje. Kwa mara nyingine anataka kusikia mke wangu pole, ni homa au ni nini, hebu nikuone. Yaani ukimshika hivi hivi hivi, na kama hujamgusa siku nyingi utasikia tu nafikiri nimepona. Hisia zake ziko hivyo. Huko zamani nikiwaga enzi za ujinga sijui ya mambo, nilikuwa na namba za madokta. Mke wangu akasema, I say hivi kitu fulani fulani, nikajikuta naenda naye hospitalini usiku, Nakosa usingizi wangu, nikifika pale ofisini, hospitalini wanamgusagusa tu kidogo, wanatuambia turudi nyumbani. Nikagundua kumbe shida. Unaumwa ni nini? Nakaa karibu yake. Kaa hapa kidogo. Tulale na sisi nimepona. Siku hizi hospitali siendi tena. Nimeacha. Bwana asifiwe. Kumbe ni kuuliza tu. Na ukamwacha anaumwa, usisahau. Unaendeleaje? Kumbuka nimesema wao wana paid attention kwenye details za watu, sio? Kwa anategemea na yeye utamjali. Kwa sababu anategemea na una pay attention. Kumbe wewe pay attention huko. Kwa usimsahau. Unaendeleaje mama? Sio nyakati zote mke wako hata kama ana gari atakwambia naumwa, utamwambia basi utapitia basi kwa dokta tafuta niambia. Mara nyingine hata mara moja moja mwambie basi ngoja mimi niache gari yangu, kama mna gari mbili basi naomba nikudrop. Yaani kile kitendo cha kumdrop nakwambia anapona. Bwana sifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kwa kwenye tabia ile issue ya ubongo inapeleka ile issue niliyokuambia ya manunuzi. Ni kwa sababu ya zile tofauti za kwenye ubongo zinaleta manunuzi, ile kupenda shopping na vitu kama hivyo. Lakini tofauti mojawapo ya kule kwenye ubongo ya zile connectivity nyingi za ubongo wa mwanamke tofauti na ubongo wa mwanaume zinamfanya mwanamke anakuwa multitask. Multitask ni uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Huyo ni mwanamke. Mwanamke ana uwezo huo wa kufanya vitu vitatu, vinne, vitano kwa wakati mmoja. Mwanaume hawezi. Sisi hatujaumbiwa hilo zoezi au huo uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio maana nimekwambia mwanaume akiwa ana process issue ya tendo la ndoa kwenye ubongo wake, akiletewa kitu kingine anaahirisha kile cha kwanza, anawaza cha pili, kwa sababu kinachokaa sitting room ndio kinadiskasiwa kwenye ubongo. Kwa hiyo kina mama mlioko hapa, naomba chonde chonde wanaume zenu na wababa zenu na waume wapendwa wenu, mnapokuwa katika tendo la ndoa, hakikisha mazungumzo yote yanahusu nini? Tendo. Mungu wa mbinguni. Sikuta naongea tendo wakati uko church ni dhambi? Mbona hata mjibu basi? Au mmeokoka kuliko Elia? Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa kwenye semina nikaanza kugusa tu eneo hilo, nikaona watu mmoja mmoja hao, nikabaki na mchungaji na mama mchungaji. Naruhusiwa kuongea hiyo, sio? Usiweke sentensi zinazohusu anything else. Kwa nini wanawake wanajikuta wamechomeka sentensi yoyote? Ni kwa sababu yeye anafikiri na mimi niko sawa na yeye, kwamba naweza nikaprocess vitu vyote at the same time. Mimi siwezi. Mwanaume hawezi. Mwanaume hawezi. Mwanamke ana uwezo kuwa kwenye tendo la ndoa na mume wake asubuhi kabla hawajaondoka. Wakati anafanya lile tendo, huyu mama anawaza, huyu baba akishatoka hapa juu anaenda kula nini? Maboga au muhogo au nimkaangie yai? Na wakati huo anawaza, si nimpigie simu dada wa kazi nimwambie aweke maji kidogo moto, nikimaliza hapa nitamkuta pale. Lakini wakati huo anawaza, si ataoga, si hivi suruali yake nimempasia kweli? Yaani vitu vyote anawaza wakati huo, na wakati huo baba haoni utofauti wowote, kila kitu kinaendelea vizuri. Leta huyo baba akiwa kwenye huo ubize, mwambie kuna risiti za ada ya watoto hapa. Uone gari inavyozimikiaga mlimani. Dala dala. Hapo ikizimikaga utasikia kwani nini? Bwana asifiwe. Tufahamiane jamani, sisi kwenye hilo eneo tuna udhaifu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunapofanya kwa ajili ya udhaifu wa watu wengi kwenye eneo la tendo la ndoa, I had to go and train myself kwenye issue inaitwa sex therapy. Nikalazimika kuwa certified kama sex therapist kwa sababu ya watu wengi sana, hususan wapendwa. Wapendwa bana, mambo ya tendo la ndoa hawataki sana kuyaongea sana. Wanatafakari yaliyo juu wao. Mungu aliko. Hiyo hawaongei sana, waongei sana kwa sababu sio mambo yetu sana. Sisi tunataka praise and worship. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya?
Nani amekudanganya? Bwana asifiwe. Wapendwa wa baba wanapenda tendo la ndoa, wamama wanalichukulia poa. Kwa nini wababa wanasemekana wanapenda? Kwa sababu zile luxuries nyingine wengi hawana. Hiyo luxury hiyo ndio inabaki, ndio hiyo gazeti, TV, launch, ndio kila kitu, ndio adventure, ndio kila kitu. Lakini wamama mara nyingi sio. Kwa ni vizuri kuwa makini sana wakati wa tendo lenyewe, kuwa makini sana nini unazungumza, kwa sababu ubongo wa mwanaume unataka kuconsider. Ndio maana tunapokuwa kwenye sessions za sex therapy kwa wale wanaume ambao wana changamoto inaitwa early ejaculation, au wanaokaa muda mfupi zaidi. Baki wanaume wote wana muda mfupi, lakini kuna wale wanakaa muda mfupi kuliko ule mfupi. Kati ya vitu tunawasaidia ili kuweza kusustain ni kuhakikisha wana control mawazo yake wakati anawaza, kwa sababu ili afike kileleni inabidi awaze lile tendo, na wakati huo basi hawezi kukaa. Sasa unamfundisha namna ya kutoa mawazo na kuyarudisha. Anayatoa kwa sababu anavyowaza zaidi. Kwa sababu kumbuka nimekwambia kwenye ubongo wa mwanaume kilichoko sebuleni ndio kinadiskasiwa. Akitaka asikidiskasi, asikiwaze, anakiingiza kwenye nini? Kwenye makabati. Bwana asifiwe. Kwa mwanamke, kuwa makini na maneno yako. Kuwa makini na maneno yako wakati uko katika eneo hilo. Ngoja niangalie kama kuna sababu nyingine. Tofauti nyingine ya kitabia inayosababishwa na utofauti kwenye ubongo pamoja na moyo wa mwanaume ni kwamba inapofika swala la migogoro, conflicts, inapofika swala la migogoro kati ya mwanamke na mwanaume, wanawake wanaitwa resolvers wakati wanaume wanaitwa withdrawers. Wanawake wanaitwa resolvers wakati wanaume wanaitwa withdrawers. Withdrawers maana yake nini? Kwenye ugomvi wowote kwenye ndoa, mwanaume anataka liishe. Ndio maana utasikia tunasema yaishe basi. Tena akiona unapambana sana basi nisamee. Yameisha, tusameane. Anataka iishe. Wale mnaoangalia movie za wazungu na wahindi, ugomvi ukiwa mkubwa kwenye mahusiano, mwanaume anatoka, anachukua gari, anaondoka. Anachukua pikipiki lake, anaondoka. Sasa wanaume wana withdraw kwa aina mbili. Kuna emotional withdraw, ana withdraw kihisia, anajiondoa kihisia. Alafu kuna physical withdraw, anajiondoa kimwili. Physical withdraw, mwanaume anaweza akawa mtu wa safari sana. Ikiwa mna magomvi, anakuwa mtu wa safari. Wewe mke unafikiri Mungu amebariki kwa sababu padiem anasafiri sana mume wangu. Kumbe anasafiri ili nini? Akukwepe. Huyo ni physical withdraw. Au kama hawezi kusafiri, anachelewa kurudi. Akisema tu natoka kazini, foleni. Anakuja muda ambao umechoka mpaka mdomo wako umechoka, huwezi kuongea tena maneno mengi. Unalala. Yeye ndo anaingia. Zamani alikuwa anapenda akifika umpikie, umpeshie kitu, ameshaacha hiyo kitu baki, anajua akikugusitua tu umpikie, utaanza na maneno. Umetoka wapi? Saa hizi. Umesha na nini? Umekuja. Umechoka, maliza kila kitu ndio unakuja. Anaamua kunyamaza. Huyo anafanya physical withdraw. Anayefanya emotional withdraw, yani anayejitoa kihisia, ana uwezo wa kuwahi nyumbani, hasafiri, lakini akifika ni kwenye simu au kwenye TV au kwenye kompyuta au kwenye mpira, yuko hapo hapo, lakini ni kama amekufa. Yaani na client wangu ananiambia mume wake akishashika remote anaangalia kila mchezo, kila mchezo wote anaangalia. Anapenda ngumi, ataangalia mpira, ataangalia wa Hispania, ataangalia yote yote, ndondo cup zote ataangalia mpaka asubuhi. Anaenda kazini kachoka, ni kwa sababu tu hataki kuwa karibu na nani? Na mke wake. Kwa ukiulizwa mume wako anachelewa kurudi, anawahi. Tena anawahi kabla mke hajarudi. Ila sasa haongei kitu. Hiyo ni emotional withdrawal. Kwa huwezi kumlaumu kwamba anachelewa kurudi, yupo. Wengine anaona jinsi ya kucontrol na unapenda watoto, anatoka na watoto. Yeye ni akifika tu watoto aende nao huko. Kwa sababu anajua kabisa akikwambia anatoka mwenyewe wewe mkali. Anatoka na watoto, lakini kiukweli ni kwamba anakukwepa.
Anatoka na watoto, anatoka na watoto, anakuwa na watoto tu yeye na watoto. Mpaka mwisho wa siku anaanza kuona lakini kumbe anatumia muda na watoto ili kufanya nini? Kukukwepa wewe. Kwa wakati mwanamke ni resolver. Resolver maana yake nini? Mwanamke ameumbiwa hicho kitu, hawezi kustahimili kukaa wakati hamjaongea. Ndio maana utakuja kugundua wake zetu, hata kama kuna ugomvi umekuja hamjaongea, hata kama mkitaka kulala, hata usiku anaona kama halali. Anaona kama halali. Atakuamsha, baba nani, naomba tuongee. Mwanaume, sisi wanaume tuwe na ugomvi hata wakufa mtu, usingizi tunapata. Yaani usingizi hauhusiani kabisa na ugomvi. Tunalala na tunakoroma. Tena ukituamsha na ugomvi, unaambia ugomvi gani? Kuna ule ugomvi, kuna kile kitu tuliongea, ameshakusamea hicho ili yaishe, yani wewe ulale. Kwenye conflicts, kwenye magomvi, huyu mmoja anaitwa withdrawer, huyu mmoja anaitwa resolver. Huyu ana solve vitu, huyu anaongea zaidi. Lakini tabia nyingine ya mwisho ni matumizi. Sasa naomba niulize swali wapendwa. Katika mwanamke na mwanaume, mke na mume kwenye ndoa, nani anatumia zaidi ya mwingine? Nani anatumia zaidi ya mwingine? Ha? Ni darasa la leo hili. Shughuli ipo. Amna. Kuna tabia inaitwa spending, spenders. Spenders ni wale wanaotumia zaidi. Sasa utakuja kugundua mwanamke kwa asili ni spender kuliko mwanaume. Ukiwa kwenye ndoa ambayo mwanaume ni spender, kuna vitu inabidi muwe makini sana. Wanaume by nature sio spender. Kwa nini? Kwa asili wanaume wako economical. Anaweza kusave kwa ajili ya kununua mifuko mitatu ya simenti, akaweka hako kahela hata miezi mitatu. Kwa nini wanawake wengi wanashindwa kukaa na mitaji yao? Mwanamke anaweza akaomba mume wake mtaji wa milioni 2 mwezi wa pili, akitegemea aanze biashara mwezi wa 5. Biashara gani? Mashati. Ikifika mwezi wa 4, ukimuuliza ulitaka biashara gani? Nilikuwa nawaza mashati, lakini sasa hivi nafikiri nitafuga kuku. Ikifika mwezi wa 5, niliwahi kuanza mashati lakini sio kuku, lakini sasa hivi nitauza samaki. Yaani mwanamke anabadilisha hivi, anabadilisha. Na mpaka ifike ule mwezi wa 5, ile milioni imebaki laki na nusu. Ile milioni. Ukimwambia umetumiaje, sema kweli umetumiaje, utakuta kanunua nguo ya kitchen party, kachangia kitu, baby shower, kipochi chake kidogo. Yaani imeisha. Imeisha. Kwa sababu wanaume hawana emotional spending, wanawake wana emotional spending. Unafahamu emotional spending? Unatumia hela sio kwa sababu unakihitaji kitu, ni kwa sababu unaona jamani nzuri siwezi kuiacha. Unaamua kununua. Hivyo akina mama mjawahi kujikuta umenunua kitu afu kufika nyumbani kumbe kipo? Haijawahi kutokea? Yaani kipo kabisa, lakini umekinunua kwa sababu ulikuwa huna uhakika kipo au hakipo. Na mwanamke anaweza kununua kitu cha gharama kwa kuvaa siku moja. Alafu kesho yake anasema sina viatu, si una hivyo? Hivyo vilikuwa vya shughuli ya jana. Mwanaume akikwambia sina singlet au boxer imeisha, wala usiitazame. Imeisha, imeisha kijiografia. Mwanaume akikwambia boxer imefanya nini? Imeisha. Wewe mwambie tu nipe kaitupe. Kwa sababu imeisha kijiografia. Unafahamu kijiografia? Yaani kona zote. Mwanamke akikwambia mume wangu sina nguo za ndani, ana 6 7 hivi. Au labda anataka ya njano, ya pinki. Wakina baba mko hapa, wanawake wanapenda rangi, details, rangi. Anapokuambia nipe ninunue nguo za ndani, usinunue tu unaonunua. Unaweza kununua akashangaa anampa mdada wa kazi. Ujue rangi yake. Kaka moja nikamwambia bwana, wanawake wanapenda rangi. Yeye alikuwa hajui. Anajua tu wanawake kumsurprise ni marozi. Akaenda pale Mbuyuni St. Peter kachukua marozi, kapelekea mke wake, kachukua ya papo. Nikamwambia kaka, ya papo ni msiba. Sasa hapo unamtabiria mpenzi wako anakufa lini au inakuwaje? Mimi nilijua rose ni rose. Nikamwambia hapana, kuna rangi na wanawake wanapenda details.
Hivi unafahamu mwanaume ana rangi hizi nne. Nne. Nyeusi, nyeupe, kijani, njano. Rangi za mwanaume. Hii biashara ya light purple, green apple, royal blue, wanawake ndio walileta hiyo matatizo. Na kila siku wanaendelea kuziharibu zile rangi, zinazidi wanawake. Mwanaume ana rangi nne tu. Sasa mwanamke unavyomletea zawadi, pia usisahau kupay details kwenye nini? Preference ya rangi. Kuna mwanamke mwingine anapenda pink. Anataka pochi yake pink, mkanda wa pink, sio nini ya pink, nini ya pink. Akanunua kitu kipya kizuri just because kesho yake sio cha pink, sina kiatu. Bwana sifiwe. Sasa spending ni tabia ya wakina mama. Wanawake wana kitu inaitwa emotional spending. Hivi unajua mnaweza mkahamia nyumba mpya? Rafiki yangu, mkahamia nyumba mpya. Wewe na Diana, mkaingia nyumba mpya, mkawa mna mahitaji ya pazia. Ukamwambia mke wako 350,000 hii hapa, naomba uende jioni uje na mapazia. Ni jambo la kuaminika na wala sio la shida. Ukarudi jioni ukamkuta amekuja na carpet. Mwanamke anaweza. Na explanation ya mwanamke anakwambia nimeenda kwenye duka lile lile nimekuta carpet iko kwenye seli. Mkigombana hapo atakuchamba mpaka utashangaa. Mwanamume gani hujui seli? Hivi unajua maana ya seli wewe? Nimekuta seli 75% off. Nichukue mapazia ya nini? Ana uwezo huo. Ana uwezo huo kabisa. Unaweza ukamtuma kitu mwanamke kwa ajili yako wewe, naomba unitumie akaenda akakuta kitu fulani kiko kwenye seli, akajua kabisa hichi utakipenda zaidi, akakununulia kitu kingine. Na anasema kabisa nilijua utakipenda hichi kuliko. Ndani yake hisia zinavyomtuma ndivyo anavyofanya. Na ndio maana ni vizuri sana wanawake kuwa na technique imara za saving, kusave pesa. Kwa nini? Hela ikikaa mkononi kwa mwanamke sio hela tena. Sio hela. Sio hela. Na kwenye issue ya spending na issue ya pesa, mwanamke na mwanaume tunatofautiana. Mwanaume akiwa na mtu anamdai, kwa sababu ya brain yake, akiwa na mtu anamdai, anamavoid yule mtu. Ata-avoid simu zake. Ndio maana mara chache sana usikie mwanaume apokee simu ya mtu anamdai. Mwanaume sisi, mtu akiwa ananidai na ninajua nimechelewa kumlipa, mwanaume option ya kwanza ni kumblock au ni kutokupokea simu zake au ni kumdanganya. Kwa nini? Deni kwa mwanaume ni embarrassment. Bwana asifiwe. Ni embarrassment, ni kitu cha kumdhalilisha. Mwanamke deni sio issue. Yaani mwanamke amekuja kwenye semina hivi ya ndoa hivi na unamdai 100,000, anakuja kukaa kiti kile kile na wewe umekaa. Anakaa hapo hapo karibu. Tena anakuambia shosti, usifikiri nimekuja na hela yako. Mimi nina sadaka tu hapa. Ndio utamtambua mwanamke ni nani. Yaani hakukwepi, hakupokelei, hakuachii simu yako, anakuja kukaa hapo hapo ulipo. Na mwanamke kitu ambacho ananishangaza, katika ile hela yake unayomdai, anaweza kuwa mmekaa pamoja na baadaye akakwambia, hivi unajua sina hata hela ya kurequest hapa, nipe buku 10 basi, utaongezea kwenye ile. Mwanamke anaweza kwa amani zote. Na ndio maana ni rahisi kumkuta, ndio maana baba wengi wakija wananiambia bwana mke wangu mimi namshinda kule, ana madeni sana. Akisema ana madeni sana utafikia na madeni ya watu wengi, unakuta na madeni ya watu hawa watatu. Lakini huyu mmoja anayemdai anamdai 100,000, anamdai 50,000, anamdai 30,000. Yaani alikuwa anayapandishia yote. Sasa unashinda kuelewa, huyu mwanamke mbona alikuwa anampa? Atampa tu. Atampa tu. Wako hivyo. Mwanaume hawezi kumkopesha mtu hela ya ziada wakati anafanya nini? Anamdai. Anamwambia kabisa, nilipe ile ndio nikupe ingine. Mwanamke atampa, atamwambia tu, sema su, apia, sema haki ya Mungu.
Na kisha sema haki ya Mungu, hela amfanya nini? Ampata. Bwana asifiwe. Naomba nimalizie na tofauti kwenye tendo la ndoa. Mnaniruhusu hizo niziseme? Mnaniruhusu? Nisije nikakwaza watu hapa waendao mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa naomba niseme kidogo. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, wapendwa wengi tunakosa maarifa ya tendo la ndoa kwa sababu moja kubwa, hatupendi kujifunza mambo yanayohusu tendo la ndoa. Hatupendi kujifunza. Namba mbili, sio tu hatupendi kujifunza, hatupendi kuongelea. We don't want to talk about that. Yaani mke na mume wameruhusiwa madhabahuni kufanya hilo tendo, lakini hampendi kulizungumza kabisa, hamzungumzi. Ukiuliza wewe na mke wako mna miezi mingapi hamjazungumza kuhusu sex, unaweza kukuta mwaka miwili hamzungumzi. Nikifanyaga zile macouples sleepover yangu, watu wanakuja kwenye mahoteli, tunajaza hoteli, huwa nawaambiaga kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili mnaondoka hapa, sitaki kusikia mtu akiongea mambo yoyote, sijui watoto, ujenzi, project, I don't want. Hapa tunazungumza kuhusu ndoa na sex siku tatu. Kwa nini? The more you talk about it, the more you like it. Kama maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, maanake mazungumzo mazuri yanajenga tabia. Kwa hiyo the more unavyozungumza, the more unapenda. Unashangaa baba wengi hawapendi sana kuzungumza tendo la ndoa na wake zao, lakini kagua message zao. Kagua message zao. Anamwambia mdada wa kule ofisini, leo ulivyotokea ile sketi babu kubwa. Na wadada kwa sababu wanapenda hiyo, asante. Na wadada kwa sababu wanapenda story zaidi, kwani umeionaje? Anaanza kule, lakini hawezi kufanya hivyo kwa mke wake. Hawezi. Hawezi. Mke ukimwambia mke wangu nimependeza ile sketi, wewe sema unachotaka. Unapigwa jibu hilo, unanyamaza mwenyewe, unanyamaza. Hata kama ulikuwa kweli unataka kwenda huko, ameshakukatisha. Kama askari. Wewe sema unachotaka, usizunguke zunguke. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hem tubadilike. Bwana asifiwe sana. Tubadilike. Pamoja na kwamba tumetakiwa kumtumikia Mungu, lakini ni vizuri Mungu ametupa tendo la ndoa kulifurahia. Soma Biblia. Wakati unasoma Wakorinto na vitabu nyingine, ujifunze pia kusoma wimbo ulio bora. Jamani, mnasomaga wimbo ulio bora? Kama hujui kutongoza, nenda kwa ule wimbo ulio bora. Anazungumza maneno mazuri mazito. Wapendwa, hatuna hata maneno ya kusifiana mke na mume, kuambiana maneno mazuri hatuna. Hatuna maneno ya bashasha, hatuna maneno good words, hatuna. Ndio, kuna nyakati za kusema neno la Mungu na kuimba wimbo ulio bora na tenzi, sawa. Kuna nyakati za kuzungumza mahaba. Bwana asifiwe. Kuna nyakati za kuzungumza mahaba. Sasa unazungumza kitu gani huna? Nilienda kwa familia moja na wasaidizi watumishi wa Mungu. Yule baba ni apostle. Sasa ile mama tumekaa hapo tunakula kila kitu, apostle. Nikamwambia huyu ni mume wako. Sio dhambi kumuita mume wangu, mpenzi. Sasa exactly unavyomrifaa ndivyo ambavyo na mwingine anamrifaa. Nabii, vipi mkiwa kule chumbani sasa mnafanya nini? Tumwambia nabii maliza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mume wako. This is your husband. Kuna mahaba kati yenu. Acheni mambo ya kuwa official namna hiyo. Usifanye kiroho namna hiyo, hakuna kitu. Huyu ni mume wako. Nenda kasoma wimbo ulio bora kule. Kina Suleiman vitu alivyoandika kule. Utaona jinsi ambavyo mtu anamuita mke wake. Anamsifia. Sio unamsifia vipi mke wako, mume wako?
Baba mlioko hapa, umepewa tendo la ndoa zuri jana, unajua kwamba natakiwa kushukuru. Ushukuru tu kwa ugali, sio tu asante nimeshiba. Hata baada ya tendo la ndoa unashukuru. Kwa sababu wadada, kisaikolojia mwanamke anataka kusifiwa kwa alichofanya. Sisi wanaume sio hivyo. Sisi tunatamani kusifiwa kwa vile tulivyo, status. Mwanamke sio status, alichofanya. Ndio maana akimaliza kukupikia chakula atakuuliza vipi, kilikuwa kitamu? Sio kwamba hajui kilikuwa kitamu, anajua, anakukumbusha hujasema asante. Ndio maana mwanamke akishamaliza kufanya atakwambia vipi, nimependeza. Anataka acknowledge. Ndivyo alivyo, anapenda kusifiwa kwa alichokifanya. Anaona kapiga vitu kwa ajili yako. Sasa baba wengine, nimependeza. Umependeza. Au nibadilishe, badilisha. Unaenda kubadilisha, unarudi. Na hapa je, umependeza? Au ni change? Change. Unajua kuna naishi na mtu anamtindia ubongo, unajua Utabadilisha zote, haeleweki. Bwana asifiwe. Nitakupa tofauti tatu za kwenye tendo la ndoa, alafu tumalize. Tofauti ya kwanza, mwanaume au mume hutamani tendo la ndoa zaidi na mara kwa mara kuliko mwanamke. Mwanaume, baba, mume hutamani sex mara kwa mara kuliko. Ukiwa na mume, naomba niseme hili mbele ya kanisani hapa, niko madhabahuni. Ukiwa na mume ambaye haonekani kupenda mara kwa mara, wewe ndio unamsumbua, kuna tatizo kuliko tatizo lenyewe. Na siku hizi jamani, mambo yamebadilika. Kuna watu walioolewa wakaja kugundua wameolewa na watu ambao they are not men. Nimeona kwenye makanisa yakipendwa, ndoa zimevunjwa. Kuna watu wameolewa wakagundua sio, they are not men. Ni asili Mungu alivyomuumba mwanaume, ana desire, sexual urge ya mwanamume iko kubwa kuliko mwanamke. Kama hujui, mwanaume mmoja angeweza kuzaa ulimwengu mzima. Mwanaume huyu mmoja angeweza kuzaa ulimwengu mzima, kwa sababu mbegu zilizo ndani ya sperm, mtoko mmoja ni bilioni mbegu, na zote zina uwezo wa kuzalisha, ila inaingiaga moja tu kwenye yai la mwanamke. Sasa imagine zote zingepata mayai. Mwanaume ni mbegu inayotembea, ni ukoo, ni kijiji. Mwanamke ni shamba, anasubiri mbegu irushwe. Mwanaume ana uwezo wa kulalanja watoto kokote mpaka kwa wasahau, kwa sababu wapo tu. Sexual urge yake ni kubwa, Mungu kamuumba hivyo. Sexual urge yake ni kubwa, kwa ana uwezo wa kutamani, wa kupenda kufanya sex mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana akina mama wale ambao mnachoka mapema na kujitetea sana. Leo naumwa, leo hichi, leo. Mama mmoja alikuja ofisini kwangu, ana changamoto na mume wake. Nikamwambia sasa unafanyaje kuhusu sex? Akaniambia mimi hapa mwenyewe na mwezi wa 3 hajanigusa. Nikamwambia unafanyaje? Msomali. Nikamwambia unafanyaje asikuguse? Akaniambia nimeweka ina. Yaani kaeka ina, kaeka kwenye kitambaa anatembea nayo amevaa. Kwa yule mume wake akimuuliza ananiambia niko kwenye siku zangu. Sasa yule mume wake ananiambia hebu nione. Kwa kigusa anakuta ina. Imagine anatembea na ina. Inajua ina eh? Imeloa. Kwa sababu tu ya kunyima. Okay, sasa nafahamu kuna sababu nyingi zinazofanya, wala silaumu. Kuna sababu nyingi zinazofanya wanawake wanaweza kunyima, kwa sababu ya wengi unakuta wameumizwa kihisia. Hello, wameumizwa. Na ndio maana mara nyingi nawaambia wanawake, wanaume wengi nikiwa nafundisha wakina baba, nawaambia usilalamike unataka sex mara kwa mara wakati unaumiza hisia za mke wako. Kwa nini? Women are not responsive to sex if they are emotionally hurt. Hawako responsive Kama wameumizwa hisia, hawawezi. Nimewaambia ubongo wao uko kama kitu kimoja. Sisi wakwetu ma compartment. Kwa hiyo yeye wilaya ikiumizwa ya Same, maumivu mpaka Biharamulo. Ikiumia Biharamulo mpaka Tandahimba. Wanawake ndivyo walivyo. Kwa hiyo anaweza akashindwa kukuzawadia sex nzuri kwa sababu tu asubuhi umemwacha anaumwa au hajisikii vizuri na hujamuuliza chochote. Ndio maana saikolojia inaniambia hivi, inachukua na kugharimu masaa 24 kumwandaa mwanamke for a good sex. Masaa mangapi? 24. Niulize, inachukua muda gani kumwandaa mwanaume? Dakika 3. Sisi neno letu la Biblia ni lile, iweni tayari wakati unaofaa. Halo? Hilo ndio andiko letu tunatoka nalo. Wanaume tupo? Andiko letu mmelisikia? Iweni tayari na usio mwanaume. Mwanaume unamkurupusha namna hii hivi hivi. Alafu unaambia nitakupa, anasimamisha. Sasa hiyo hiyo. Ana uwezo huo. Hivi unajua mwanamke anaweza kuwa kwenye msiba, akatoka kwenye msiba kafiwa, miezi mitatu minne baadaye hawezi kufanya sex. Hisia zake bado ziko kwenye nini? Niliwahi kuwa na kesi moja, mtu mmoja, mwanasiasa mmoja, mke wake ananilalamikia. Amesema amefiwa na mzazi wake, wameenda kuzika. Anasema siku ya tatu kule kule kwenye msiba nikamfumania mume wangu. Kakamata kalala kinga kalikuwa kwenye msiba huko. Yaani mke kamfumania mume, aliyekufa ni mzazi wa mume. Imagine, jamaa anajiliwaza na msiba. Anapewa pole. Aliyemkamata nani? Mama. Na uhakika kwa wakati ule hata yule baba angetaka kufanya mapenzi na mke wake, angemwambia haiwezekani. Niko kwenye majonzi. Sisi tuko tayari wakati wote. Bwana asifiwe. Sasa naposema mwanaume yuko ana uwezo zaidi, simaanishi ana nguvu. Simaanishi ana nguvu. Ana hamu. Mwanaume ana hamu. Sio kwamba ana nguvu. Nguvu anaye nani? Mwanamke. Naomba niwaambie, kwenye issue ya sex, mwanamke anafananishwa na oven, mwanaume anafananishwa na microwave. Unajua microwave? Mwanaume ndio microwave. Anawaka haraka, anapoa kuliko ule haraka aliyowakia. Mwanamke anawaka taratibu kama oven, taratibu kama oven. Wewe unampenda nini? Taratibu, hakupi, hakupi, ana taratibu, taratibu, taratibu. Akisha koleza moto mwanamke. Ndio maana ukimwambia mnaachana, anaweza kujiua. So kashapata nini? Moto. Sisi ni microwave. Na ndio maana kwenye mahusiano mengi nawaambiaga wadada wengi kanisani, usikubali kujirahisisha kwa mwanaume, kwa sababu sisi ni microwave. Siku unampa sex kabla mjaoana, anaondoka. Kwa nini? Kapoa. Kapoa. Sasa wakati ule umempa mwanamke inapanda juu kwa sababu ndio ameshapata moto sasa. Tofauti ya pili. Tofauti ya pili. Wanaume hufika kileleni haraka kuliko mwanamke. Au mume hufika kileleni haraka. Sisi kwenye hilo zoezi tunaitwaga Usain Bolt. Namfahamu Usain Bolt, eh? Mama mmoja akasema, why did I get married to the fastest man in the world? Sasa kama mjijui wanawake, wanawake wamegawanyika katika maeneo matatu. Na uhakika ninyi wenyewe hamjijui. Wanawake wamegawanyika maeneo matatu. Kuna ambao tunawaita early comers, na kuna ambao tunawaita moderate comers, na tuna ambao tunawaita late comers. Wakina mama hawa hawa, late comers, moderate comers, early comers.
Comers ni wale ambao wanafika kileleni mapema, wana mama wanafika kileleni mapema kabisa, yani huna kazi kubwa, wanaitwa maharage ya Mbeya, eh? Moto mara moja, huyo kashafika, hana shida, mapema kabisa. Moderate comers wanategemea na hali. Umemfurahisha vizuri, umempa zawadi, sikio amefurahi sana, umemtoa out, umelala hoteli ambayo sio ya nyumbani, anakuwa hapo kati. Late comers, utaipata shughuli yako, utalijua jiji. Late comers. Tumefanya tafiti, waume wengine wale ambao hawajaokoka wenye late comers wa mama wanaenda kulazimika kunywa pombe kali. Kama Mauki inabidi nipige pombe kali, liquors, kwa sababu mke wake ni late comer. Sasa baadhi ya watu wenye late comers wengine wana emotional disturbance, wana emotional issues. Kwa ni vizuri wewe ujijue wewe ni nani katika hawa watu. Unakimbia mita 100 au mbio za kati au mbio ndefu. Ni vizuri ujue. Sasa mara nyingi ni vizuri ukishajijua na mume wako akujue, alafu mzungumze mnasaidiana vipi. Kwa sababu that is a two-way project. Lazima msaidiane. Sasa imagine wewe ni late kama mume wako ni hajui. Kila siku mna conflict kwenye tendo la ndoa. Ni vizuri mjue. Kwa nini inabidi mjue? Ili msaidiane. Mnasaidiana vipi? Mna maximize foreplay. Mna maximize kuandaana story. Nimesema inachukua dakika masaa 24 kumwandaa mwanamke. Ukishajua yuko hivyo unaanzia mbali sana maongezi. Kama ambavyo tunavuka kwenye ibada. Tunajua tunaanza kwa sifa, kuabudu, sadaka, neno. Sio? Kwa nini usitumie style hiyo hiyo kwenu jamani? Wewe unaenda tu kwenye neno. Na sawa watu kuita watu kuokoka. Wapendwa, mpaka wapi mfano wa madhabahuni? Ndio wanaelewa. Kwa hiyo mwanaume hufika kileleni mapema kuliko. Sasa naomba niseme jambo hili. Watu wengi wanasema tunauza dawa ili uweze kuchelewa. Tunauza dawa. Naomba niwaambie, mara nyingi zile dawa ni ili wao kujitajirisha. There's no ukweli. Kwa sababu kwa asili mwanaume anafika kileleni mapema, kwa asili wote tuko hivyo. Wote. Sasa wako ambao wanafika yani mapema ya mapema. Yani anawahi kuliko ile mapema kwa sababu tofauti tofauti. Moja wapo uzito, weight. Na ndio maana tunawaambia vijana fanya mazoezi. Unapokuwa una uzito mkubwa, kitambi kikubwa, utapata changamoto. Unapata changamoto kwa sababu ya early coming. Sababu ya pili, uzito ni issue ya stamina. Watu wengi wanakuwa na early ejaculation kwa sababu ya stamina. Anachoka mapema, anachoka moyo na pia anachoka muscles, kwa hawezi kukaa muda mrefu. Kama ulikuwa hujui, mtu wa Mungu, naomba nikwambie, ejaculation moja inafananishwa na kutembea kilomita 6 mpaka 7. Sasa kama una stamina ya mwili unategemea nini? Na ndio maana wanaume wengi unasikia rate wanakufa kwenye lodge au kwenye guest house. Sikiliza matanga hata hapa Tanzania. Wanaume wengi wanafia kule. Kwa nini? Nguvu. Nguvu. Lakini sababu ya tatu inafanya wengi wanashindwa kukaa muda mrefu ni mind, nafsi. Vitu gani umeweka kwenye akili? Hususan wale wengine wanakunywa au mawazo, unakutana na mawazo ambayo amekamia sana, kwa hiyo unakuta hawezi. Kwa hiyo tofauti ya tatu ni hiyo. Lakini ya mwisho, tofauti ya mwisho, wanaume au mume anaweza kufanya mapenzi hata akiwa kwenye vitu vitatu: stress, maumivu ya moyo na hasira. Mwanaume anaweza, mwanamke hawezi kabisa. Mwanamke hawezi. Mwanaume ni kiumbe ambaye amepewa hiyo neema, ana uwezo. Kati kati ya hasira anahitaji. Tena wengine wananiambia mimi nikiwa na stress ndo kabisa nataka zinipunguzie stress. Kati kati ya stress anahitaji.
Ndio maana mama wengine wananiambiaga, yani Mauki, mimi nashindwa kumuelewa kabisa mume wangu. Yaani tumegombana bonge la ugomvi. Nimemwacha ameenda kulala amefura kama nyoka. Mimi nafunga funga nyumba na nini namalizia, napanda zangu kulala hata dakika mbili hazijaisha. Naona mtu ananisogelea. Naambia huyu ndo anaitwa mwanaume. Kule nyumbani namwambiaga mke wangu Miriam, tukigombana hasira ni hichi kichwa hichi. Yaani ugomvi wowote unahusisha maeneo mengine ya mwili hayana ugomvi na nani? Na wewe. Yaani urafiki uko vile vile. Anaweza kuzira mwili mzima ni mwanamke. Lakini mwanaume hamna kitu. Hivi umewahi kufahamu? Hivi umewahi kusikia taarifa za habari zinasema kuna ubakaji kwenye vita? Umewahi kusikia? Haujawahi kusikia? Hujawahi kusikia kwenye vita kuna unyanyasaji wa kijinsia kwenye vita? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia watu wanabakwa Somalia, Mozambiki, watu yani kwenye vita watu wana hivi umewahi kufikiriaga? Hebu sikilize tu habari. Hebu fikiri mwanajeshi, kuna mabomu, kuna bunduki zinalia, kuna nyumba zinachomwa, ana bunduki lakini anaweza akaigeuza ile bunduki huku akafungua zipu. Na mwanaume akiwa anaendelea na hiyo shughuli, hata bomu lipasukia hapa pembeni, anamaliza kwanza ndio aendelee na mambo mengine. Unashangaa kwenye vita kuna hali ile ya maumivu. Mwanaume ana uwezo kufanya hicho kitu. Nilikuwa na kesi ya client wangu mmoja, halafu ni mpendwa tena mtumishi. Mke wake ananiambia, mume wangu ameninyang'anya passport yangu, kwa siwezi kusafiri kwenda nje. Nikamwambia ni hicho tu amefanya. Akaniambia you can't imagine Chris, kwa miezi 4 sasa hivi ananipiga kwanza nikiwa nalia, ndio anataka kufanya mapenzi. Anamtwanga vizuri wakati analia, anaumia, ndio anataka tendo la ndoa. Yaani mpaka mama akakariri kwamba hataki tendo la ndoa nikiwa niko hivi. Lazima kutafute kitu tu hapo anitwange, nilie, niumie. Sasa hiyo si inaitwa rape, eh? Hiyo si ni kubaka? Yes. Imagine. Sasa unaweza kuuliza anawezaje? Anaweza, mwanaume anaweza. Taula na zile shirika la wanasheria sio wanaotetea wanawake walitoa tafiti, wanasema Tanzania rape, ubakaji uko kwenye ndoa maradufu kuliko kwenye nje ya ndoa. Sasa fikiria kwenye ndoa kuna ubakaji upi? Ndio kama huo sasa. Kwa sababu kwenye ndoa ndiko kunaongozwa kwa wanawake wengi kuingiliwa pasipo ridhaa yao. Kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Ngoja nitoe nafasi ya maswali.